Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa katika dirisha hili dogo la usajili ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania, hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameweza kuipokea kwa mikono miwili. Taarifa hiyo ni kuhusiana na swala la mshambuliaji winga, mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji Luis Jose Miquissone kuhusishwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi zaidi kuhusiana na usajili huu, kama unampenda Miquissone kwa jinsi ambavyo anacheza, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako Miquissone unamkubali kwa kiasi gani? Yaani katika 100% Miquissone unampa asilimia ngapi? Ifahamike siku ya leo kupitia baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, tukianzia kwa Privaldinho, huyu ni mkuu wa digital zile pale platform. Basi kwa upande mwingine ameweza kuposti picha akimaanisha kwamba ubavu mmoja atakuwa Bernard Morrison, ubavu mwingine atakuwa Miquissone. Lakini bila kumsahau Ally Kamwe, afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, naye pia ameweza kuposti picha ikimwonyesha Miquissone na kusema kwamba hapatii picha ya jinsi mabeki ambavyo watakwenda kupimwa umri, yani Bernard Morrison ana kasi huku mchezaji Miquissone akiwa na kasi. Taarifa hii imeweza kuwavutia mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Yanga wakiamini kwamba mchezaji Miquissone ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Miquissone ameweza kufunguka maneno mazito. Ikumbukwe mchezaji huyu kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta utambulisho uliokuwa ukimwonyesha kwamba anaitumikia klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kwa kile kinachodaiwa kwamba wameweza kumsaliti kutokwenda na matakwa ya mkataba ambao aliweza kusaini. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo huru na yupo nchini kwao Msumbiji katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club waliweza kumcontact mchezaji huyu, lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kushindwana naye kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo katika mzozo na klabu yake ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa upande mwingine ili Simba waweze kumpata walihitajika kulipa kiasi cha shilingi milioni 800 kwa Al Ahly, lakini Simba wakaweza kushindwa kutoa fedha hizo. Lakini Yanga Sports Club wameweza kupeleka milioni hiyo 800 kwa mujibu wa taarifa za hapo awali kwamba Yanga wanahitaji huduma ya mchezaji huyo kwa sababu wanaamini ana uzoefu na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho na kwa upande mwingine anaijua vizuri ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wakaweza kujimwambafai na kuweza kutoa fedha hiyo milioni 800 kwa ajili ya kutaka tu kuipata saini ya Miquissone. Lakini ndio hivyo, Miquissone hajaridhishwa na timu ya soka ya Yanga kwa sababu malengo yake yeye ni kucheza ligi ya mabingwa na si kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa zandani kabisa ambazo ameweza kuzisema Luis Jose Miquissone, tunanukuu maneno yake. Miquissone aliwahi kukiri na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana ya kuweza kutambulika zaidi kimpira. Kwa hiyo naye pia kutokana na heshima ambayo amepata Simba, basi hatoweza kuivunja heshima ya yeye kujiunga na Yanga Sports Club. Tunanukuu maneno ya Miquissone: kama nitarudi Tanzania nitakuja kucheza Simba tu na si timu nyingine. Siwezi kwenda klabu nyingine, nisikilizeni mimi. Nimesikia mambo mengi kwenye mitandao, lakini muda utaongea. Nikisema nizungumze kiundani zaidi yanaweza kutafsiriwa tofauti. Huyo ni Miquissone akifunguka ishu ya yeye kuto Kutaka kufunguka zaidi kwa sababu anaamini kwamba akirudi Tanzania ni Simba Sports tu na si timu nyingine. Huyo ni Miquissone amesema hivyo. Sasa wewe nani unatoa taarifa na kusema kwamba Miquissone amejiunga na Yanga? Anakuambia akirudi Tanzania yeye ni Simba tu. Mambo ni mengi, muda ni mchache kipindi hiki cha usajili. Huenda hii ikawa ni mojawapo ya kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa sakata la mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal, kwa sababu tunajua miongoni mwa propaganda ambazo zinaanzishwaga sometimes ni kuua kitu fulani. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na usajili huu, ambapo kwa upande wako unamshauri Miquissone, je, ajiunge na Yanga ama Simba? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.